Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya mwaka wa 2018. Nayekualika anaitwa Nurdin Selemani. Leo tutakuwa tunafanya majumuisho katika mwaka wa 2018, lakini tutajikita zaidi kuangazia masuala ya kiuchumi, namna ambavyo uchumi wa Tanzania umeweza kukua ama tabia yake katika swala zima katika huu mwaka wa 2018. Tunaweza tukauita mwaka wa miundombinu kwa sababu miradi mingi imetekelezwa na mingine ipo njiani kuweza kutekelezwa, lakini imesainiwa katika mwaka wa 2018. Leo studio tumewaalika hapa na jopo la watu ambao ni wabobezi katika masuala haya ya kiuchumi. Tunaye Profesa Razack Lokina. Yeye ni profesa wa masuala ya kiuchumi akitokea katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana Profesa.
Nashukuru sana.
Kwema.
Kwema.
Kando yake yupo Mhandisi Ngwisa Mpembe. Yeye ni mwanachama kutoka TPSF. Hawa ni wale watu ambao wanahusika na sekta binafsi ambao kwa namna moja ama nyingine naona nafasi kubwa sana katika uchumi wa Tanzania. Karibu.
Asante sana.
Kwema.
Nashukuru. Kwema sana. Asante.
Mwisho lakini si mwisho kwa umuhimu, yupo Profesa Semboja Haji Khatib. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, kwa sasa anapatikana katika Chuo Kikuu cha Zanzibar. Karibu sana. Za siku nyingi.
Asante, shukrani. Nashukuru sana.
Umekuwa adimu sana.
Nipo, asante.
Tunahitimisha mwaka 2018. Kwa jicho lako, kwa swala zima la kiuchumi tumekaaje?
Uchumi wa Tanzania na nchi ya Tanzania kwa kipindi cha mwaka huu ulio tunaomaliza sasa hivi, ungeweza kusema kwamba viashiria vikuu kama pato la taifa, ukuaji wake ulikuwa mzuri. Mwenendo wa bei, inflation tunasema rate, ulikuwa umeshuka chini katika kiwango ambacho cha kubalika. Ukiangalia mapato na matumizi ya serikali yamekuwa sambamba, yanafanana, na sehemu kubwa ambayo matumizi ya mapato ya serikali katika matumizi katika kiwango hiki, haswa matumizi makubwa ya serikali yamekuwa na mwelekeo katika uwekezaji wa miundombinu, yamekuwa nafana. Na tukiangalia biashara za nje na uhusiano kati ya Tanzania na nchi zingine, tumeweza kufanya vizuri. Sasa hivyo ni vigezo tunazungumzia vya uchumi, tuna macro economic data ambazo zinaonyesha vizuri. Pamoja na hivyo, tunaweza tukasema kwamba sekta mbalimbali zimeweza kufanya kazi vizuri, haswa kwenye kilimo, biashara na viwanda. Tumeona kabisa kwamba pamekuwa na ufunguzi wa viwanda vingi, karibuni viwanda 3,000 ambavyo kwa kipindi hiki cha miaka hii mitatu ya mwanzo ya Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli, tumepata mafanikio mazuri katika uwekezaji wa sekta hii ambayo ndio tunaitegemea katika sekta binafsi. Na serikali imeweza kufanya vizuri katika kutoa huduma, kwanza kutoa ahadi kwa kuweza elimu bure kwa wananchi wake na huduma nzuri kwenye afya. Na naamini kabisa kwa upande mmoja wananchi wameanza kujiandaa kuelewa kwamba ipo sura mpya ya kimaendeleo kwa Watanzania ambao wanabidi wajitayarishe katika mfumo wa dunia ambao unabadilika, mfumo wa nchi ambayo inataka kujenga uchumi wake kutegemea na maendeleo ya viwanda ambavyo kwa Tanzania lazima ni viwanda ambavyo vitaweza kuchakata bidhaa zinazotoka kwenye sekta ya kilimo.
Mhandisi Mpembe, Profesa ametupitisha katika namna ambavyo tulikuwepo. Upande wenu, sekta binafsi ambayo kwa kiwango kikubwa kwanza ina ajiri vya kutosha, na wakati mmoja ama mwingine imetajwa ina mchango wa hali ya juu. Nyie mmeonaje mchango wenu na namna ambavyo mwaka wenyewe 2018 kiuchumi katika nchi yetu ulivyokwenda?
Asante Nurdin. Labda nikiendelea alipoishia profesa, Kwanza huu ni mwaka wa tatu wa awamu hii ya tano ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, na sisi kama sekta binafsi tumeona huu mwaka wa tatu, tulianza mwaka na matumaini, na kwa kweli tumeona mambo mengi ambayo yametokea, maana tumemaliza mwaka sasa kwenye swala zima la kimfumo na jinsi ambavyo serikali imetupa nafasi ya kuweza kushiriki kwenye ukuaji wa uchumi. Na tumebebwa na kauli ya Mheshimiwa Rais mwenyewe na viongozi wakuu wa serikali ambao mara zote wanakuwa wanasema na wamesema na wanasema na kutenda kwamba sekta binafsi ndio injini ya uchumi, ya ukuaji wa uchumi. Ushiriki wa sekta binafsi hasa sekta ya ndani ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa uchumi, kwa sababu sekta binafsi ya ndani ndio daraja la matokeo ya nimezungukwa na wachumi hapa wabobezi, ni matokeo ya zile namba kwamba sasa uchumi umefanya vizuri. Profesa amezungumzia hapa swala la inflation, ukuaji wa uchumi. Sasa sekta binafsi iko pale kufanya mambo mawili, ni conduit au bomba la kupitisha yale mafanikio ya uchumi, lakini pia kuyapitisha na kuyafikisha kwa wananchi, kwa sababu sisi ndio tunaoajiri, kutoa kazi, nafasi za kazi, lakini kubwa zaidi sekta binafsi ambayo ni hai ndio muhimili mkubwa wa ulipaji wa kodi. Kwa tutakapokuwa hai na tunapolipa kodi, ile kodi inarudi kule serikalini na serikali inaweza ikafanya miradi na kadhalika. Lakini pia kama nilivyosema tunatoa ajira, kwa hiyo viwanda vinafunguliwa. Kwa hiyo uhai wa sekta binafsi ndio uimara wa injini na ndio unaosukuma uchumi. Kwa hiyo tumeona mambo mengi ambayo yametokea, na nizungumzie kidogo kwa upande wa miundombinu kwa sababu ndo ninakotokea. Tumeshuhudia kwa sababu miundombinu inahitaji mipango. Kwa hiyo huu mwaka wa tatu baada ya upangaji wa mipango ya miradi ya ujenzi sasa inaanza kutekelezwa. Na nadhani umehitaji ya mwanzoni wakati tunaanza kipindi, kilichokuwa kinatokea ni kwamba serikali ilikuwa inaangalia mifumo na inajipanga, na kulikuwa na changamoto za kimfumo ambazo tulikuwa tunafikiri hazitupi nafasi na fursa washiriki wa ndani tuweze kupata nafasi ya kusaidiana au kuisaidia serikali kuweza kutimiza hiyo miradi. Kwa hiyo serikali nadhani imepitia mifumo, vitu vingi vimekaa sawa na tumeanza kuona sasa utekelezaji wa miradi mikubwa ya ujenzi. Na bado tumeomba serikali isiache kushirikisha sekta binafsi hasa kwenye sekta ya ujenzi, kwa sababu hii miradi ina hatua, tutazungumza huko mbele. Ukishajenga miradi inahitaji uangalizi na huwezi kuleta watu wa nje waje kufanya uangalizi, gharama itakuwa ni kubwa mno. Kwa hiyo lazima tutumie ujenzi wa miradi hii kujenga au kujenga uwezo, capacity building, ili sio tu kuweza kuisimamia, kumaintain, lakini pia tuweze kujenga miradi hiyo sehemu nyingine. Kwa hiyo kwetu sisi umekuwa mwaka ambao unaisha vizuri, kwa maana ya kwamba shughuli ni nyingi na tumejiandaa kwa kweli kushiriki, na tunategemea kwamba kasi hii ikiendelea miaka michache ijayo, basi makubwa zaidi yataonekana.
Profesa Razack, Mhandisi Mpembe ametumalizia akigusia swala zima la miundombinu. Umekuwa ni mwaka wa miundombinu, tunaweza tukasema. Serikali inaendelea kuwekeza zaidi huko. Barabara zimeendelea kujengwa, tekeleza ujenzi wa reli ya kisasa, tumesaini mkataba wa kujenga Stiegler's Gorge kule kwa ajili ya kuzalisha umeme wa kutumia maji. Imefunguliwa daraja la juu hapa Dar es Salaam pale. Tunajenga pia pale Selander Bridge, lakini tutajenga barabara 8 ambazo zitatoka Kimara mpaka Kibaha. Miundombinu hii ina nafasi gani katika Kuchochea uchumi wetu na hatimaye kuendelea kupata katika taswira iliyo bora zaidi?
Ya, nashukuru. Nafikiri niungane na wenzangu tu kwamba ni kweli kwamba katika kipindi cha miaka mitatu kuna mambo mengi yamefanyika, lakini nikienda moja kwenye swala la miundombinu ni kwamba uchumi wote au taifa lote linajengwa na miundombinu. Huyu mwekezaji yote atahitaji miundombinu ambayo ni imara na inayotabirika. Na katika miundombinu tunaweza kuzungumza iko katika maeneo mawili, kuna economic au ya kiuchumi, infrastructure, miundombinu ya kiuchumi, lakini pia kuna ile ya kijamii. Lakini nafikiri hapa kikubwa ulichokizungumza ni hii ya kiuchumi. Tumezungumza barabara, madaraja, reli, umeme. Hiyo ni vitu ambavyo vinachangia, yani ni vichocheo vya maendeleo ya kiuchumi, kwa sababu kwanza katika swala la modernization ya nchi lazima kuwe na miundombinu ambayo ndio mwekezaji yote atakapokuja ndani ya nchi atahitaji hakikisha kwamba kuna barabara inawezesha kwanza kupunguza ile cost ya gharama za uzalishaji, kwa sababu kwamba zitampeleka, anajua kwamba nitazalisha kwa gharama ndogo, lakini pia nitapata access kufika sokoni. Mtu anaweza kazalisha akajua kwamba mbona barabara hamna ya kufika sokoni, lakini unapomweka miundombinu ambayo inamrahisishia yeye kufika sokoni, maana tayari ushampunguzia gharama za uzalishaji. Unapokuwa na umeme wa uhakika, kwa hiyo ni kichocheo kikubwa sana cha kumvutia mwekezaji. Na tujue kwamba kuna sasa hivi tunajenga, hatujaanza labda kuona faida zake mimi, lakini kwamba faida zake ni za muda mrefu na zinakuwa ni zile za moja kwa moja, lakini pia kuna za zinazotokea pembeni. Kwa mfano sasa hivi tunajenga za barabara, lakini kuna biashara nyingi zitakuwa humo. Kuna watu watapata ajira zaidi wanaoajiriwa moja kwa moja kwenye ile miundombinu ya kujenga, lakini ujue kwamba kuna kina mama pale wanaweza kawa wanauza vyakula. Kuna anapouza vyakula, maana hata yule anayepata mshahara wake pale na ataacha kwa yule mama naye anamuongezea muuzaji sokoni na anapata soko lake, kwamba kwa yani kutakuwa exactly au ile multiplier yeah, inakuwa ni kubwa mno na ni uwekezaji mkubwa, na katika maendeleo ya nchi lazima serikali spend.
Kitaalamu wenyewe mnasema trickle down.
Hamna nchi itakayoendelea kama serikali haina matumizi, na matumizi makubwa kama ya serikali ndio yanayochochea uchumi wa nchi kukua. Lakini ni nafasi gani sasa watu namna, sababu serikali haiwezi kwenda kumwambia mantilie hebu uza chakula pale. Ni wewe mwenyewe uone kwamba hapa kuna fursa, ni kuna private sector najua kwamba hapa unajenga reli, mimi naweza nikafanya kitu gani ambacho naweza nikasupply kwa huyu au ni utaalamu naweza nikautoa pale na mimi nikapata, iwe part ya yale maendeleo yanayotokea.
Naitumia.
Lakini sio kwamba watu kukaa kusubiri kwamba labda serikali paka iniambie. Inatoa fursa na ni matumizi makubwa sana tunayaona. Na ni kwa kiwango gani inachobaki hapa ndio ino speed up ile mzunguko wa hela ndani ya uchumi, na hivyo kuongeza kuchochea zaidi maendeleo ya uchumi. Yeah.
Kwa miundombinu hapo uligusia mhandisi kwamba sekta binafsi mnataka hiyo fursa ya kuwa kushikizwa ili kuhakikisha kwamba ukiondoa ile ambayo inajengwa na mzawa kama hiyo ya barabara 8 ambayo mzawa mwenyewe Mtanzania anajenga, mingine mingi kama reli na hata Stiglers ni watu kutoka nje. Mnahisi kwamba nafasi yenu ni kubwa kwa kiwango gani katika ushiriki na hata hapo baadaye, kwa sababu kuna nyakati ambazo zitatakiwa kufanyika maintenance na vitu kama hivyo, na si wale wale tena ambao watakaotakiwa?
Ni swali zuri. Tumekuwa tunaiomba serikali kwamba tuna sekta binafsi katika maeneo yake yote ina nafasi kubwa ya kushiriki kwenye hii miradi. Kuna namna nyingi za kushiriki. Umezungumzia kwamba miradi mingi inaonekana, hasa mikubwa inaonekana inajengwa na kampuni za nje, hata nchi za nje pia. Ukienda Europe unakuta kampuni za nje tena zinakuja. Hiyo sio jambo la ajabu, lakini kubwa ni kwamba kuna fursa za moja kwa moja. Kwa mfano tunafikiri kwamba nafasi za ajira, hawa wajenzi wanaotoka nje hawaji na watu wao wote, wanategemea sana sehemu kubwa ya watendaji kutoka hapa. Tunachokipigania sisi ni kuongeza ile namba ya na viwango, kwamba technicians wetu washiriki, wahandisi, lakini pia mpaka ngazi za juu. Lakini pili, kuna vifaa.
vya ujenzi. Maprofesa watanisaidia hapa, lakini jambo moja kubwa ambalo linakuza haraka uchumi ni matumizi ya vifaa vya ujenzi ambayo ni perishable items, safety gears na vitu vingi ambavyo vinatumika, materials za ujenzi. Tuna viwanda vya simenti sasa hivi, sina takwimu, lakini viwanda vyetu vya simenti tulivyonavyo, ile installed capacity ina uwezo wa kuhimili mahitaji ya hii miradi. Kwa hiyo hatuhitaji kuagiza simenti kutoka nje. Hiyo ni hatua kubwa sana. Kuna swala la chuma, hilo na yenyewe lina mjadala, lakini of course miradi haiwezi kusubiri tujipange, lakini ingekuwa ni jambo zuri sana. Kwa mfano ujenzi wa reli ungetegemea chuma ambacho tunakizalisha toka ndani, ingekuwa ina impact kubwa sana. Lakini kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinatumika na tunaiona ni fursa. Na kwa upande wa wahandisi tumekuwa kwanza tunapigiwa kelele na viongozi, lakini sisi wenyewe tunasukumana kwamba tuungane, tuwe na uwezo mkubwa ili tuweze kupata kipande kikubwa cha keki, tuweze kufanya hiyo miradi. Na nadhani tumejipanga na taasisi husika kwenye sekta ya ujenzi kwa kweli wamejipanga, na kama ulivyozungumzia njia nane ni eneo moja ambapo kampuni ya kizalendo imeshiriki. Hii kampuni imeanza kufanya miradi mingine na huu ni mradi ambao sasa wanasema inaweza. Kwa hiyo hizi barabara za juu zitakuwa nyingi, zinatakiwa sio tu Dar es Salaam, hata mikoani tutaweza kujenga. Reli yetu bado ina nafasi kubwa sana, na tunafikiri kwamba tukijenga uwezo sasa tutakuja kufanya wenyewe kwa asilimia kubwa au ikiwezekana 100%. Kwa hiyo tutaendelea kujipanga kama alivyosema profesa, hatutasubiri kwa sababu fursa ipo, na tuweze kuishawishi serikali kwamba tuna uwezo wa kufanya kwa kiasi kikubwa, na nadhani hilo linawezekana, na kwenye mikakati yetu hilo ndo tunalipigia kelele. Na nizungumzie jambo moja tu, sio tu ushawishi au matakwa ya kisiasa, lakini pia sheria zinatulinda pia. Sheria ya manunuzi inatoa nafasi kwa sekta binafsi ya ndani kushiriki kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kuna nafasi bado ya kuboresha, lakini nafikiri mfumo ukikaa kisheria zaidi utatuhakikishia nafasi yetu kama sekta binafsi kuweza kushiriki kwenye hii miradi mikubwa.
Uchumi wetu umekuwa ukikua kwa wastani wa 7%. Hata mwaka 2018 tumeendelea kufanya hivyo na imekuwa ni moja kati ya mataifa ambayo anafanya vizuri barani Afrika. Tupo katika zile nafasi za 10 za juu kabisa. Profesa, ukuaji huu wa uchumi unaakisi maisha ya kawaida kabisa ya mwananchi?
Kwanza tukubaliane ni ukuaji wa uchumi wa kupima na ukuaji wa pato la taifa ambayo ni asilimia 7 na kitu.
Pato la taifa ya GDP.
Hivyo ndivyo tunavyozungumzia katika nchi nyingi zilizoendelea, haswa nchi za kimaskini. Ukisikia nchi inafika asilimia 6, 7, tunafikiri tunapeana sifa na tunafarijika. Ni kweli. Lakini ukitizama dira ya taifa ya maendeleo ya Tanzania ili kuondoa umaskini, katika dira ile ilitaka tangu miaka 20 iliyopita tuweze kuwa na uchumi ambao unaendelea katikati ya asilimia 8 mpaka 10, ambao kwa bahati mbaya sana hatujawahi kufikia kiwango hicho. Kwa hiyo kwa kujibu swala lako ni kwamba kwa kiwango hiki bado hakitaweza kuondoa ile hoja kubwa ya kuondoa umaskini. Bado tutakuwa tunaendelea nao mpaka katika kiwango kile cha 2025 bado tutakuwa nao. Kwa hiyo mimi nafikiri swala hilo lieleweke. Lakini lingine ambalo la kujaribu kulizungumzia ni kwamba kama kweli tuna uchumi unakuwa kiwango hicho, ni uchumi wa aina gani? Kwa sababu swala kubwa sio kiwango hicho, isipokuwa tu tunazungumzia kiwe ni kiwango ambacho kinawahusisha wananchi wa Tanzania ambao katika uchumi wa ndani, ambapo ndio tunawazungumzia. Na hapa tunazungumzia sekta ya maendeleo ya ndani ambayo mimi ningeizungumzia kwa maana wa Tanzania Lakini kuna wengine wanasema wazalendo, kuna wengine wanaita wazawa.
Wazao.
Lakini mimi kwa sababu mtaalamu, nazungumzia kiutaalamu. Tunazungumzia kiutaalamu, tunasema maneno yote tunaweza yakawa sawa tu, mzalendo, mzawa, Tanzania ni kitu kimoja, ili mradi tu unatambua maana ya kuwa kwamba hakuna nchi yote duniani inaweza ikapata maendeleo bila hao kushirikishwa kikamilifu. Na tunaposema kushirikishwa kikamilifu, tunamaanisha kwenye sekta ya binafsi na iwe ni sera ambazo zinazowekwa kwa makusudi kabisa, bila aibu, bila uoga, kusema kwamba tushirikishane na tuijipange vizuri kuhakikisha kwamba wananchi wenyewe wana kile kitu wanachoweza kusema kwamba wana umiliki, wana uendeshaji na wanaweza kutekeleza yale ambayo wameyapanga kwenye sekta binafsi. Sasa hapa tuzungumzie kwamba nchi kama Tanzania ni nchi ya aina gani, yenye uchumi wa aina gani. Nchi yetu ni kubwa, licha tu kuwa ina idadi kubwa kwa maana ya wananchi watu karibuni milioni 55, sawa.
Wananchi.
Na ni nchi kubwa katika Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki ni karibuni na asilimia nusu kubwa iko Tanzania. Kwa hiyo tuna soko kubwa na tuna nchi ambayo ina mabonde na milima, tuna bahari, tuna mito. Ukichukua maji mazuri ya kunywa katika dunia, karibuni 20% nzima ya toto maji mazuri ya kunywa yako Tanzania. Sasa kwa hiyo, kwa maana sisi wa Tanzania kama nchi ni matajiri na tuna uwezo mkubwa wa kuweza kujiendesha wenyewe. Lakini sasa hapa tunazungumzia kwamba ndugu yangu injinia hapa amezungumza sekta binafsi ya ndani, amekuwa careful, anazungumza sekta ya ndani. Mimi nazungumzia sekta ya wazao wazalendo ya katika binafsi, ambayo ndio inayopaswa idiriki kuendesha maendeleo haya tunayozungumzia, maendeleo ya viwanda. Sasa tukisema viwanda na tunazungumzia uwekezaji, mimi nazungumzia uwekezaji sio swala la kusema kwamba tuweke sera nzuri ya kuvutia watu wa nje, hapana. Nazungumzia kwamba tuweke sera nzuri ya kuendeleza hawa sekta binafsi ya ndani, ambapo hawa ndio watajua kwamba fedha za wanazozihitaji kwa maendeleo watazipata wapi. Kwa jua wanalifahamu soko na nchi yetu ni kubwa na iko open, hawana tatizo lolote kupata sources ya finances, ili mradi tu vitu viwili, wanapata government support katika kuguarantee uwepo wao na uendeleo wao. Sasa mimi katika swala hili, kwa sababu tunalizungumzia vizuri, serikali tayari wamewekeza katika sekta ya miundombinu. Serikali wanataka kuwekeza kwenye elimu, serikali wanawekeza katika afya, sawa. Sasa ni jukumu la sekta binafsi ambayo tunaizungumzia hapa kuwa na proactive activities ambazo wao watalead, wataiconvince serikali kujua kwamba wao sasa ndio wanaotakiwa kushika ile tunasema hatamu ya maendeleo. Na kwa maana hiyo ni kwamba tusijifiche na tuizungumzie wazi kabisa, tuiweke kisheria na tusiwe na tabu nayo kama sehemu nyingine kusema kwamba sheria zinasema nini kuhusu jambo hili. Maanake sheria za Tanzania zina utata kwenye masuala ya kusema kwamba mtu anaitwa loko ni nani. Katika sheria upande wa kuzirejista kampuni, mtu yote akitoka nje akishaingia hapa akishakuwa registered anakuwa considered kwamba ni domestic, ni local. Sasa hiyo mimi nikisema kwamba sio sahihi. Kama tunahitaji maendeleo ya wazawa na wazalendo, tuwe very clear, tusione aibu wenzetu wanafanya hivyo, wala tusifikiri kwamba tunambagua mtu. Marekani leo anafanya hivyo, rais wa sasa hivi yule pale ana focus na maendeleo ya wananchi wake. Na sasa hapa tunazungumzia kwa sababu nchi yetu ni kubwa na ina ardhi kubwa na ina rasilimali madini, haswa madini, basi tufikirie sio kusema kwamba tuweke sera nzuri za kuwavutia wawekezaji kama wa Acacia kuja hapa. Hapana, tuwatengeneze Watanzania Acacia hapa hapa. Na kwa kuwa mali tunayo ambayo ni madini yetu hatuna, na sasa hivi tuna wataalamu wa kila nyanja mbalimbali zilizokuwa nazo, tushakuwa nao. Ni hoja tu ya kisiasa ya kusema kwamba Sitazungumzia wajasiriamali, hapana.
Ujasiriamali.
Mimi nitazungumzia sasa hivi wawekezaji ambao tunawazungumzia makampuni ambayo yanatakiwa wawe ya kizalendo, ambayo ndio ataweza ku-own, ku-manage na ku-operate hizi private sector katika mining na kwenye viwanda. Nasikia sasa hilo ndio swala ambalo tunatakiwa litengenezwe by design na tuliweke vizuri tu, kwa sababu hatutaweza kuwa na tumeshawekeza, serikali imeshawekeza kwenye miundombinu, tumeshakuwa na reli mpaka, kwa sababu kumbuka kabisa swala tatizo sio kuwa na SGR, ni tatizo ni kuwa ukishakuwa nayo unaitumiaje wewe, ili kujua kwamba, kwa sababu tunachukua pesa kutoka nje, na lazima hizi fedha zilipwe, na zilipwe na Watanzania wazalendo ambao wao ndio watakaokaa kwenye hiyo sekta. Sasa hawa tunafikiria ndio tuanze kuwa na sera za kuweza kuvutia na kubadilisha mifumo ya uwekezaji ambao utakuwa ni wa ndani. Hawa wa nje wasaidie waje wa complement effort za ndani. Na hatuna maana kwamba wa nje tuwakataze, hapana. Tunamaanisha kwamba wa nje waje baada ya effort za ndani zimeshatumika effectively na wamesha katika position za kuwa wana own na kumanage zile vitu vyake. Inaweza kuwa tukisema wazawa kwa maana kwamba tunaweza kuwa individuals, watu binafsi, tunaweza ikawa ni makampuni ambayo yako kwenye local government, makampuni yalikuwa katika central government, ya kimashirika, ya majeshi, ya cooperatives, kwenye viwanda kwa mfano vya korosho, vya wapi, vinaweza vikawa kabisa vya wananchi, ambavyo hivi ni tu pale tutapokuwa tuna garantia kuwa ni vya kwetu wenyewe. Tutamudu sio tu uwekezaji, kwa sababu uwekezaji unakwenda kwenye uzalishaji, uzalishaji unakwenda kwenye biashara na matumizi kwa ajili ya maendeleo ya ndani, ambayo ndio tutaweza sasa kuwekeza vizuri katika miundombinu na teknolojia ya kisasa ambayo mataifa yote mengine yanatarajia Tanzania tuwe na mchango mkubwa.
Naam, hii ni Mizani ya Mwaka. Profesa Semboja Haji alikuwa akitusaidia kutuonyesha namna ambavyo ukuaji wa uchumi unavyotakiwa kuakisi zaidi maisha ya mwananchi. Profesa Razack, nitarudi kwako baada ya mapumziko mafupi ili uiangalie idhana kwa nini watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba uchumi unakuwa lakini hawaoni mifuko yao ikituna, licha ya kwamba mambo yanaonekana ni mazuri wakati ambako miradi mingi inaendelea kuboreshwa. Naitwa Nurdin Selemani, tukiwa katika mizani ya wiki ambayo mizani ya mwaka, tukiwa tunamaliza mwaka wa 2018 katika Jumapili ya mwisho kabisa. Leo nimemwalika Profesa Semboja Haji, yeye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Profesa Razack Lokina naye pia ni profesa wa uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini tunaye Mhandisi Ngwisa Mpembe, yeye ni mwanachama wa TPSF lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya ujenzi. Kwa hiyo mambo hayo yote ya miundombinu ndio maana umeona ameweza kutupitisha katika njia iliyo safi kabisa. Tutapumzika kidogo na kisha tutarejea kuendelea na mjadala wetu kuweza kuangazia haya masuala ya kiuchumi katika mwaka huu wa 2018.
Ndivyo ambavyo tunarejea tena katika mizani ya mwaka wa 2018. Profesa Lokina, nilikuacha utafakari kwenye hiyo nadharia. Hebu tupitishe sasa, kwa nini watu wasivyoona pesa kwenye mifuko yao wanasema huu uchumi gani huu unaokuwa?
Ni kweli kama ulivyosema kwamba uchumi unakuwa, lakini bado kumekuwa na malalamiko miongoni mwa Watanzania wengi, hata stari nyingi inaonyesha kwamba mbona bado watu ni maskini, na wengine wanaweza kuambia mbona ni maskini sasa hivi kuliko hata uchumi ulivyokuwa kidogo. Lakini kama alivyokuwa anasema Profesa Semboja hapo ni kwamba tunabidi tuangalie ni sekta ipi inayokuwa inayosababisha uchumi kukua, na watu hao wanaolalamika kwamba hawakui wako wapi. Tunaangalia kwamba mchango mkubwa katika kukua kwa uchumi wetu ni sekta ya ujenzi na ya huduma na utalii. Lakini kuna sekta moja muhimu sana ambayo kwa bahati mbaya imegoma kukua. Hii ni sekta ya kilimo ambao ndio Watanzania wengi waliko huko. Ile sekta imekuwa ikikua kwa asilimia 3 mpaka 4 na imebakia hapo kwa miaka kama 10 zaidi hapo. Sijui ni kitu gani kimeshindikana pale. Na kwa mwaka huu kwa mfano mvua zimekuwa nyingi sana. Tunashukuru Mungu kwamba huu mwaka unaisha, lakini nchi yetu haija hata ukilinganisha na mwaka jana. Lakini bado kilimo chetu hakijamsaidia yule mkulima. Na nafikiri kuna swala moja hapa ambalo natakiwa labda lifanyike. Kumekuwa na bei kutomsaidia mkulima. Gharama za uzalishaji kilimo ni kubwa mno, lakini mkulima mazao anaouzia bei yake iko chini sana. Kumekuwa na juzi juzi hapa swala la korosho wamesaidiwa, lakini kwamba kuna wakulima wa mahindi, wakulima wa mpunga, kipindi cha mavuno kule Songea unasikia jinsi mazao yanavyoharibika, wanalalamika hatuna soko la kuuza. Na kwa bahati mbaya sana huku tulioko mjini tunataka bei iendelee kuwa chini, lakini hatuoni kwamba hivi yule mkulima naye anapata nini. Ukienda ukinunua debe la mahindi shilingi 50,000, lakini kweli 50,000 au 20,000 au 30,000 kwingine wanauza. Hivi kweli gharama kuzalisha debe la mahindi inaichukua hiyo? Kwa nini huku tunadai mishahara iongezwe, lakini mkulima naye hamtaki aongezewe bei mazao yake pale? Kwa nafikiri kuna mahali labda serikali ifikie tu kwamba tuliondoa ile price control, kwamba ngoja soko ndo lakini kwa kilimo tunamuumiza mkulima kwa kiwango kubwa sana. Kwamba hebu tuamue kwamba gharama ya kuzalisha mahindi na ule kama ni mchele au ni mpunga ni gharama gani, na mkulima anaenda kuuza, ili angalau ile bei iwe kwamba kunakuwa na bei elekezi kwamba mkulima asiuzie, asinunue, yani mtu asinunue mahindi kwa mkulima kwa bei chini ya hapo, kwa sababu ili naweza, kwa sababu huyu mkulima atabaki kwa maskini kila siku, na ndipo walipo wengi huko. Hatuwezi uchumi kwa kuwa, yani swala la kukua kwa uchumi huwezi kugawanya hela kwa watu, kwa sababu ile bado sio endelevu, itaisha. Swala ni kwamba ajengoe uwezo ule mkulima alime zaidi, lakini anapouza pia bei iweze kumsaidia kwamba anajua. Kwa hiyo ni kitu kimoja kwamba hii sekta ya kilimo imegoma kukua, lakini pia kitu kingine ambacho kinakwamisha sekta ni swala la miundombinu, ambapo nashukuru kwamba kumekuwa na uendelezo wa miundombinu ya infrastructure ya barabara. Unakuta Songea mahindi ni mengi, Tabora kuna njaa. Lakini kwa sababu mkulima hawezi kupeleka ile kwa gharama ambayo inaweza kumlipa kupeleka kwenda kuuza kule Tabora. Kwa hiyo huu ujenzi wa miundombinu unaendelea, na imani baada ya muda itaweza kumsaidia yule mkulima kujua kwamba naweza nikatoka Songea hapa nikaenda kuuza mahindi yangu Tabora au Shinyanga au sehemu yoyote ambayo kuna upungufu. Sababu uzuri ni kwamba mikoa inayozalisha inajulikana na mikoa ambayo ni watumiaji inajulikana. Kwa hiyo ni swala tu la hii miundombinu inapo itakapokamilika, tuna imani kwamba itamsaidia pia yule mkulima kuweza kuuza kwa bei kubwa na kupata faida. Lakini pia serikali jaribu namna ya kuondoa, kuna wale wanaenda kununua mashambani wale wanawaumiza sana wakulima wale. Namna gani hawa watu kuwe na soko? Mkulima anajua anaenda soko, anavuna mahindi yake au kama ni mpunga wake anaenda sokoni kuuza, sio watu kwenda kununulia mashambani, kwa sababu wanawanyonya konge kubwa. Sababu mkulima ana shida, anahitaji ile hela, anajua sina mahali pa kustoa, hana ile sehemu ya kuhifadhi. Kwa hiyo inabidi auze tu kwa bei atakayopata, mradi aondoke apate hela akanunue unga apeleke watu wake shule. Lakini kwa bado kuna majukumu makubwa ambayo serikali itakuwa ifanye ili kumsaidia huyo mkulima ili naye kipato chake kiongezeke na labda tuweze kuona kwamba kweli kukua kwa uchumi. Lakini kama hivyo kusema mwenzangu mwanzoni kwamba makadirio yalikuwa kwamba uchumi lazima ukue kwa asilimia isiyopungua 10 kwa miaka 10 mfululizo, ambao kweli hatujafikia. Kwa hiyo bado tunakuwa, lakini bado kiwango kiwe watu waweze kukisikia huko chini bado ni kidogo. Lakini na imani bado juhudi inaendelea kufanyika na tutafika.
Kama tutaendelea kwa mpangilio huu. Labda niishie hapo. Yeah.
Mwezi Machi mwaka huu Rais Dr. Magufuli alikutana na wafanyabiashara Ikulu jijini Dar es Salaam, akakutana nao na wakazungumza. Hii ni ripoti ya yale ambayo aliweza kuyazungumza. Mwenzetu Timaruge Kasuga alikuwepo katika mkutano huu ambao ulifanyika Ikulu jijini Dar es Salaam.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefungua mkutano wa 11 wa Baraza la Taifa la Biashara na kuzungumza na wafanyabiashara kutoka takribani mikoa 26. Wamiliki wa viwanda wakapewa kwanza nafasi ya kutoa madukuduku yao, ambapo kila mmoja akaanika kero alizokuwa nazo.
Na kwenye soda tuna changamoto ya sukari, Mheshimiwa, ambayo ina maeneo mawili. La kwanza ni kodi ambayo ukilinganisha na majirani zetu, kwa mfano Kenya, tozo zao mara nyingi ni kama 13%, Uganda ni 11%, sisi ni 33%, lakini kuna kurudisha ambako ni 15% na tozo yetu ni 18. Sasa kuna mawili pale. Mheshimiwa Chairman, ukiangalia katika hiyo ambayo tunapaswa kurudishiwa ya 15% pia huwa haturudishiwi na huwa inatupa tabu sana katika cash flow zetu. Kwa hiyo ningeomba TRA angalau wao wanajitahidi kuturudishia ili mzunguko wa fedha kwenye viwanda vyetu uweze kuendelea kwa haraka zaidi.
Mwezi wa pili mpaka leo nimelipa ushuru tarehe 22 mwezi wa pili, mpaka leo mzigo huo upo bandarini. Nimetafuta solution imeshindikana. Nimeenda bodi ya sukari, wananiambia niende Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha nikienda kwao wananiambia niende kwa ofisi ya Waziri Mkuu au kwa Rais. Yapo, wananiambia yapo mamlaka ya juu. Sasa hii mamlaka ya juu hii nimeshazunguka mpaka kiatu kimeisha soli, Mheshimiwa Rais.
Ukawadia wasaa wa Rais Magufuli kuanza kujibu malalamiko na akaanza suala la sukari ya viwandani.
Viwanda ambavyo uhakiki na ukaguzi wa kamati iliyofanya hiyo kazi imegusa na kukagua na kuvumbua kweli kwamba viwanda hivyo vimeagiza industrial sugar na inahitajika kweli. Yaani wale ni viwanda ambavyo sio vya forgery, hawakuongeza wala kupunguza, yaani ni watakatifu. Ni kiwanda cha SBC Tanzania Limited, Nyanza Bottling Tanzania Limited, Bonite Bottles Limited, Bakhresa Food Product Limited, Candyman Limited, La Cairo Industries Group Co Limited, A&V Group Limited na Super SIP Limited. Viko vinane tu. Sasa kuna wale ambao ni tatizo. Yuko mmoja ameomba tani 7,000. Kiwanda kinaitwa Maisha Bottles and Beverages Limited. Wakasema kiko Mbeya, wakaenda kutafuta, hakuna kiwanda. Wakaenda mahali pengine wakakitafuta. Kwa hiyo kiwanda hakipo, ni kiwanda hewa. Ninajaribu kuzungumza hivi, ndugu zangu wafanyabiashara, muelewe kwamba mna wajibu wa kuisaidia serikali ilifanye kazi vizuri.
Sakata la kufungwa kwa kiwanda cha Dangote licha ya kwamba halikuibuliwa, lakini akalitolea ufafanuzi Rais Magufuli.
Lakini ukweli si hivyo. Mashine yake ya kutengeneza klinka imeharibika na alikuwa na problem na management yake, ameanza kufanya reforms na kuwabadilisha wengine, kwa sababu palikuwepo na ma-intermediate ambao wanataka wamuuzie gesi kwa bei ya juu ili gharama ya simenti ipande juu. Nikamwambia gesi watakuconnect moja kwa moja, kama ni kuchimba coal, chukua mlima huu wewe anza kuchimba mwenyewe, nenda ukatengeneze kama.
Rais Magufuli akatoa maagizo kwa mawaziri walioelekezewa malalamiko kuyashughulikia ndani ya siku 7 na kisha majibu kupewa waziri.
Waombe watendaji wenzangu ndani ya serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya yote yaliyozungumzwa hapa ndani ya wiki moja kila waziri awe ameyashughulikia, ayalete kwa waziri mkuu.
Baadaye Waziri Mkuu, tengeneza jopo lako, wakiwemo waziri wa fedha, viwanda na wale wengine wanaohusika, mtengeneze ni namna gani tunaweza tukayapeleka, hata kama ni kwenda kubadilisha baadhi ya sheria bungeni kwa manufaa ya wafanyabiashara hawa.
Wakati akifunga mkutano wa 11 wa Baraza la Taifa la Biashara, Rais Magufuli amesisitiza kuwa serikali yake haichukii wafanyabiashara, hivyo serikali itaendelea kuweka mazingira bora kwa wawekezaji nchini. Na ikumbukwe tu kuwa Baraza la Taifa la Biashara lina takribani wajumbe 40, 20 kutoka sekta binafsi na 20 kutoka serikalini. Kutoka hapa Ikulu jijini Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.
Naam, ulikuwa ni mkutano kati ya Rais Dr. Magufuli na Baraza la Taifa la Wafanyabiashara mwezi Machi mwaka wa 2018. Masuala kadhaa yalibainishwa, wafanyabiashara wenyewe wakionekana kuna mambo hawaridhishwi nayo, lakini pia kuna mengine ambayo serikali na yenyewe iliwaona wafanyabiashara hapa nchini, kuna mambo ambayo wanayafanya si ya kupendeza. Hapa ndipo ambako pale baadaye ilikuja ripoti ile ya Benki ya Dunia ikionyesha kwamba mazingira ya kufanyia biashara hapa nchini si mazuri, tukaporomoka kati ya nchi 190 tukashika nafasi ya 137. Tuanze kwako Mhandisi Mpembe. Kuporomoka huko kwa Tanzania kwenye mazingira ya kufanyia biashara na huu mkutano ambako kuna wafanyabiashara wengine walionekana si waaminifu, kulikuwa kunatoa tafsiri ipi?
Asante Nurdin. Kwanza ni kwenye mkutano huu kuna mambo makubwa mawili na Mheshimiwa Rais alionyesha pale dhahiri, nadhani uliona kwenye hiyo taarifa ya mkutano ule. Kulikuwa na swala zima la performance ya sekta binafsi, kujitathmini namna ambavyo sekta binafsi inafanya mambo yake. Kumekuwa na changamoto za hapa na pale za utii wa sheria, compliance na sheria kwenye ulipaji wa kodi na kadhalika na kadhalika. Hilo liko wazi na hatua, mambo mengi yamefanyika ya msingi, hasa sekta binafsi TPSF kwa wanachama wake kuhakikisha kwamba kila mwanachama anafuata taratibu na sheria za nchi, na serikali imekuwa inatuambia kwamba inataka ifanye kazi na sekta binafsi ambayo ni safi, na kwa kweli ili kwetu sisi ni jambo la msingi, kwa sababu wafanyabiashara wasio waaminifu pia wanaleta hali ngumu sana kwa wenzao ambao wanafuata sheria na taratibu. Mtu ambaye halipi kodi huwezi kushindana naye, ina maana yeye bei zake zitakuwa chini na atakuumiza tu. Kwa hiyo hilo limekuwa na sisi tunalipigania na tunapigana na wenzetu ambao kwa kweli hawafuati taratibu. Kwa hiyo hilo lilikuwa wazi na Mheshimiwa Rais kila siku akikutana na sisi anasisitiza. Lakini jambo la pili lilikuwa ni changamoto ambazo ulizisikia. Kuna sekta mbalimbali. Kila watu wana malalamiko yao au walikuwa na malalamiko yao ya changamoto wanazozipata. Na changamoto nyingi ni za kimfumo, kuanzia mfumo wa kodi, usajili, uendeshaji na kadhalika na kadhalika. Na hata swali lako kuhusiana na taarifa au ripoti ya Benki ya Dunia kuhusu urahisi, ease of doing business in Tanzania, na jinsi ambavyo kama nchi tuna fair, tuna perform.
Benki ya Dunia.
Hiyo yote ina reflect hizi changamoto ambazo wafanyabiashara wamekuwa wakilalamika. Ugumu wa kufanya biashara, mifumo mbalimbali ya udhibiti inavyogongana, utirili wa leseni na taasisi za usimamizi ambazo wanapishana milangoni, huyu anakuja kukukagua upande wa kulia, huyu anakuja kukagua upande wa kushoto, na kwamba hizi taasisi za usimamizi zinatumia hizo charges, tozo kama kipato badala ya kutumia zile tozo kama sehemu ya usimamizi na uangalizi. Kwa haya yamekuwa ndio malalamiko ya sekta binafsi. Tumesikia wito na maagizo ya serikali kuhusu kufanya biashara katika kufuata sheria na taratibu, lakini tumekuwa tumetoa taarifa kisekta, sekta ya utalii, sekta ya afya, umeme, ujenzi na kadhalika. Kwa hiyo tunashukuru maagizo ya Mheshimiwa Rais yalifanyiwa kazi na Licha ya yale ambayo yalikuwa ni ya kiutekelezaji ambayo yalitoa muda mfupi, lakini yale ya kimfumo kupitia TPSF na wadau wengine tumeweza, na kwa kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tumeweza serikali imeweza kutoa blueprint, sijui inaitwaje kwa Kiswahili, andiko ambalo limeainisha changamoto za kisekta, sekta mbalimbali, na kwa kweli tumekuwa wadau wamekuwa consulted, wamekuwa wameshirikishwa, na tumeweza kutoa maoni yetu, changamoto na matatizo mbalimbali yaliyopo, na nadhani tuko kwenye hatua ya utekelezaji, kwa sababu naamini mrejesho ukienda serikalini utapelekea mabadiliko ya sheria ambayo yatarahisisha sana. Na malalamiko mengi yalikuwa ni kwenye usajili wa kampuni na wingi wa, kama nilivyosema, wingi wa tozo na vibali na mfumo wa usimamizi, na imekuwa ni changamoto sana, kwa sababu hii kama alivyosema profesa, mwisho wa siku hii yote inaongeza gharama ya uzalishaji.
Yeah. Vibali vile.
Bidhaa zetu zinakuwa na gharama kubwa na mwisho wa siku haziwi shindani. Kwa hiyo lengo kubwa lilikuwa ni hilo, na tunaamini kwamba tumeweza sauti yetu imesikika na serikali imetusikia, na chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu tuko kwenye hatua ya mwisho kabisa ya kuwakilisha ili andiko la blueprint ili liweze kupelekwa nadhani serikalini kwa hatua za kisheria ya utekelezaji.
Utekelezaji. Mwaka huu pia Rais alionekana kutoridhishwa na utendaji wa kituo cha uwekezaji Tanzania TIC. Akasema kimekuwa na urasimu na akaamua sasa kiwe chini ya ofisi ya waziri mkuu. Tunatambua kwamba wawekezaji wengi wanapitia hapa kabla ya kuja hapa nchini. TIC kuwa ya hivi ambayo inaonekana hata kumkwaza rais, inatoa picha gani, Profesa?
Mimi nitazungumzia kwamba TIC ni taasisi ambayo sera na kisheria ilikuwa inahitajika ifanye sivyo hivyo ambavyo vinavyosemekana sasa, kwa sababu ndio ilitakiwa itatue matatizo yote ambayo hata ambayo yamezungumzwa na Mheshimiwa Rais pale kwenye vikao vile. Ndio maana yake. Yani katika utaratibu wa kimaendeleo ni kwamba serikali katika mpangilio wake wa kisera na kisheria lazima ziwepo taasisi zitazosaidia sheria zitekelezwe. Sasa hizi taasisi zinatoa huduma kwenye sekta binafsi, zipo sio Tanzania na ni kote duniani, na wakati wanapotoa zile huduma zinatakiwa ziwe very efficiently, timely na costless. Maana yake ni kwamba pasiwepo na gharama zote na kwamba zisiwe ni bughudha, badala yake ziwe ni msaada. Ndio tunaposema kwamba kazi mojawapo ya serikali sio tu kuregulate na kuhakikisha kwamba zile sheria zipo zinatekelezwa, lakini kutoa provision ya kusupport, kufacilitate development of private sector. Ndio ni yake. Lakini sasa kuwepo kwake panakuwa ni balaa, panakuwa ni matatizo, mpaka unasema kuna utitiri. Hiyo ni mentality ya private sector kutokana na misbehavior hiyo sekta huko kwingine, kwamba huyu anakuja TBS, huyu anakuja wa hivi, na huyu anataka hiki, na huyu anataka hivi. Hiyo ni kawaida. Tatizo lake moja ni utekelezaji, mifumo ikikaa vibaya ndipo inapokuwa hivyo, lakini sio kwamba haihitajiki hizo huduma, zinahitajika. Mimi nafikiri hilo moja tuzungumzie. Sasa tunapokuja kwenye hawa wa investment, wenzetu wa TIC wanatengenezwa na sheria ya zamani na sera ya zamani. Sasa kama nisaidie nchi niseme kwamba wakati umefika na ulishapita sana. Mpaka sasa hivi sera tuliokuwa nayo ya uwekezaji ni ya zamani, ni 1997. Sasa mpaka leo ni miaka mingapi? Sasa kuna sheria ya uwekezaji ni ya zamani pia. Sasa tusilaumu taasisi ambayo inakwenda kwa vifungu vya kisheria na taratibu vya miaka 20 iliyopita.
Za zamani.
Tujilaumu sisi tumeshindwa kwenda na wakati, kusema kwamba hivi vitu vinatakiwa vibadilike na vibadilishwe na wakati, kwa sababu hivi vipimo Ulivyokuwa unavizungumzia wewe ni Tanzania ikilinganishwa na nchi zingine.
Nyingine.
Sasa kwa sasa hivi, kwa taarifa yako, ni kwamba hiki tulichosema kwamba tunataka kujenga Tanzania ya nchi kati kwa kutumia uchumi wa maendeleo ya viwanda. Kwa taarifa yako, nchi 100 ambazo nimeziangalia na zipo katika ripoti ya dunia, na zote zinasema kauli hiyo hiyo, na zote zinazungumzia soko la mitaji ya fedha na teknolojia ya dunia ambayo na sisi Tanzania ni wamojawapo. Sasa kwa hiyo ukitaka kusema kwamba unataka kujibadilisha, lazima ujue kwamba na Rwanda anajibadilisha vipi na Afrika Kusini wanabadilika vipi. Sasa wewe ukikaa nyuma, hata ukimove one step mwenzako na move 10 steps. Kwa hiyo matokeo yake bado wewe uko nyuma kwa step nyingi tu. Kwa hiyo lazima uelewe hiyo. Sasa mimi ningesema kwamba kuwapeleka kwa waziri mkuu sio suluhisho. Suluhisho ni kuwatafutia sera, kuwatafutia sheria na kuangalia mfumo mzima tukilinganisha na mifumo duniani kwingine, kwa sababu sasa hivi dunia lazima tukubaliana katika uwekezaji wa kidunia ukoje. Sasa hivi uwekezaji wa kidunia katika nchi zilizoendelea kumekuwa na tabia kwamba hakuna uwekezaji mkubwa kule kwenye industrial country. Kwenye hizi nchi zilizokuwa zinazo uwekezaji ambao unaoendelea ni nchi za kwetu za kimaskini zinazoendelea. Kwa hiyo tunashindana na sasa hivi tatizo lake tunashindana na mtu mmoja ambaye kwa kawaida yeye ndio mwendelezaji wa nchi za kidunia zingine, Marekani. Marekani anataka kujiendeleza mwenyewe na hataki tena kumwendeleza mtu mwingine. Sasa Marekani amekuja na sheria mpya za kodi na uwekezaji ambazo zinataka uwekezaji uingie katika nchi yao ya Kimarekani na sio tena wale Marekani waliokuja kushirikiana na wa Europe na watu wa East Asia kuja kuingia nchi za kwetu. Sasa tunashindana katika kuattract zile financial resources katika global setting. Sawa. Sasa kwa maana hiyo ni kwamba kama tunataka tuzungumzie haya yanayozungumzwa, kwa sababu haya yaliyokuwa yanazungumza kwenye kile kikao sikufichi, sio mapya wala sio mageni, na marais wote wamekuwa wanasikiliza vitu hivyo hivyo, na marais wote wamekuwa wanazungumza na kuwa na kamati mbalimbali za kujaribu kutatua matatizo hayo hayo, na bado end results ni temporary measures, lakini hazipo sustainable kwa kuangalia interest ya hawa jamaa tunaoita sekta binafsi. Sasa hoja, na lazima tulitambue hilo, ni kwamba tusizungumzie Tanzania ikiwa peke yake, tuzungumzie Tanzania ikiwa na nchi zingine ambazo tuna compete katika soko hilo la kidunia, moja. Lakini la pili, wakati nchi zingine wanapozungumzia nchi zao, wanazungumzia jinsi ya nchi yao ndani ya uchumi wa kwao wanavyoshindana ndani ya ule uchumi katika kuweza kuwekeza ili kuleta maendeleo ya kwao. Sasa hoja ni ziwe zile za kusema kwamba jinsi gani ya kuhakikisha kwamba unawarasimisha na kuwaendeleza wazalendo wazawa wakae kwenye sekta binafsi ambayo iko supported na sera na mfumo wao wa kisiasa, mfumo wao wa kisheria na mifumo ya kitaasisi ambayo itakuwa ina target ya kutengeneza mabilionea wa Kitanzania ambao ndio tunawahitaji kwa ajili ya Tanzania ya maendeleo.
Na wakati wetu unatukimbia sana, tuna muda mchache kabla tujahitimisha mizani ya mwaka wa 2018. Nikupe nafasi Profesa utumalizie kwa mwelekeo huu wa 2018 tuliouona tukiwa tunaona kwamba 2019 miradi mingi itatekelezwa kiuchumi. Tunataraji kuwa wapi katika Tanzania? Je, ndoto ya ukuaji kufika 8% mpaka 10% unawezekana?
Ya, nashukuru. Mimi na imani hiyo ndoto inawezekana, na wala sio ndoto, ni kitu ambacho kinawezekana kufikia. Na kwa speed tunaenda nayo sasa hivi, kwa miundombinu ambayo inajengwa, na imani kwamba tutafikia mahali nchi ita move very fast. Na swali ni kwamba sasa hivi tunaweza tukaona tuko slow, tuko taratibu, lakini tutakapokamilisha ujenzi wote unaoendelea sasa hivi, ndio watu wataanza kuona ile faida yake ilikuwa nini. Sasa hivi wanalalamika kwa nini unawekeza hela nyingi hizi, lakini ni kwamba nilisema mwanzoni hapo kwamba unapozungumza miundombinu kuna ya aina mbili, ya social na economic. Hatuna hela ya kutosha kupeleka kote, Lakini na imani tutakapokamilisha hii miradi mikubwa ya reli, barabara, madaraja, lakini pia tukarudi katika sekta ya elimu na huduma za afya, yote yatakuwa ende pamoja, isaidiane, kwa sababu kwenye viwanda utahitaji wataalamu, wasomi, utahitaji watu wenye afya. Kwa hiyo lazima itafikia mahali hii nguvu inaenda iliyo kwenye miundombinu ya kiuchumi itahamia katika sekta nyingine ya kijamii ambayo ili iweze kulishana, sababu zinahitajiana zote katika kumove. Lakini kwa hiyo na imani kwamba hii speed itaenda, lakini pia sekta ya kilimo isisahaulike. Swala la umwagiliaji irrigation, swala la madawa, swala la mbolea ni swala ambalo litakuwa likipewa, lakini pia kuhakikisha kwamba mkulima ana soko la kuuza mazao yake. Hapo nafikiri kwamba hii 3% iliyobaki tufikie 10, tunaweza kufika pale na uchumi ukaweza kwenda kwa spidi kubwa zaidi.
Naam, ndivyo ambavyo Profesa Razack Lokina kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anatufikisha tamati ya Mizani ya mwaka wa 2018 kwa siku hii ya leo. Kando yake pia nimekuwa naye Mhandisi Ngwisa Mpembe, yeye ni mtaalamu wa masuala ya miundombinu lakini pia ni mwanachama wa TPSF. Lakini pia tumekuwa naye Profesa Semboja Haji Khatib, huyu ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, kwa sasa yupo katika Chuo Kikuu cha Zanzibar. Imekuwa ni fahari sana kuwa nanyi leo katika kipindi chetu cha mwisho katika Mizani ya mwaka 2018. Niwashukuru sana.
Asante sana.
Naam, kwa niaba tu ya mwenzangu Jamal Hashim ambaye amekuwa ndo mwandaaji wa Mizani ya mwaka, mimi naitwa Nurdin Selemani. Washukuru sana wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamehusika katika kufanikisha kipindi hiki cha Mizani ya mwaka wa 2018. Tumie fursa hii pia kutakia kheri na fanaka katika mwaka wa 2019, tukiwa tuna imani kwamba utaendelea kutuunga mkono. Utakia kila la kheri na kwaheri kwa leo. Endelea kuwa mchapakazi, mzalendo na mzawa ambaye nia yako ni kuiona Tanzania yenye neema. Kwaheri.